Uniambie Rado. Rado, mtu akisikia Rado ile, Rado asili yake ni nini?
Rado ni asili ya majina yangu, asili ya jina langu ambalo ni mchango wa jina langu na jina la baba Ramji au Raduf Adolf. Kwa hiyo kwenye Ramji tumetoa Ra na kwenye Adolf tumetoa Do, kwa hiyo tumepata Rado. Yeah, ndio Rado.
Rado kiasili game umeanzia wapi?
Kiasili game mimi nimeanzia Mwanza. Mwanza, yeah.
Ilikuwaje ukaingia kwenye michongo hii?
Mazingira ya game kama yalinifosi mimi kuingia huko kwa sababu niliishi chini ya makaka na watu ambao walikuwa wanafanya hiyo sanaa. Kwa hiyo sisi tangu tukiwa wadogo tulikuwa tukiiona na kuisikia sanaa, kwa hiyo ilituathiri tangu kipindi hicho. Yeah.
Tukumbushe stori za mwanzo mwanzo kabisa. Rado unaweza kuandika ngoma yako, Rado unaweza kuingia, Rado unaweza kurekodi studio. Ilitokea tokeaje? Mazingira sawa, lakini Rado mwenyewe alianza kujiumbaje?
Rado rasmi, tukiongelea upande sasa wa Rado mwenyewe kuanza kufanya kuandika, hiyo ilikuwa ni mwaka 2000 ambayo nikiwa nakaribia kumaliza kidato cha 4 pale mimi ndio niliona sasa hebu ngoja na mimi nianze kuandika, na ndo hapo nikaanza kuandika, na 2001 mkuu akasimamia, nikafanya record ya kwanza Bongo Records pale. Yeah.
Sekondari umesoma wapi wewe?
Mimi sekondari nimesoma Lumumba, nikaja kumalizia Mtendeni, Dar es Salaam hapa hapa.
Mwanza ndo maskani yako eh?
Yeah, Mwanza mimi mzawa.
We ni mzao wa Mwanza, lakini maskani nyingi umekaa hapa Dar es Salaam.
Kutokea Janki mpaka miaka ya 91 ndo tukawa tumemove hapa Dar, baada ya wazazi kazi kuhamishwa wakaja hapa Dar, sisi tukiendelea kusoma, lakini pia Mwanza kwa sababu ndio nyumbani, kwa hiyo ikawa likizo unaenda Mwanza, au kipindi hichi umehamishiwa Mwanza unasoma Mwanza tena, kwa hiyo ikawa mchanganyiko. Kwa hiyo Mwanza, Dar, kote nyumbani. Yeah.
Nani alikuinspire sana ukiachana na mabrother, katika mabrother nani alikuinspire na nani alikuwa anafanya unaona da, mimi lazima saizi naona ni dalili ya kuwa mwanamuziki?
Mimi kuna watu wengi walioni-inspire, ila watu wakubwa wawili ambao huwa hao sipendi kuwaacha kwa sababu ni ndani yangu. Kuna mtu mmoja anaitwa ODB au Ol' Dirty Bastard kutoka kundi la Wu-Tang Clan. Nadhani wewe utakuwa unawafahamu Wu-Tang Clan. Kuna mtu mmoja, rest in peace, Ol' Dirty Bastard. Huyo ni mtu aliyeni-inspire kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anajua kuichezea sauti yake na sauti yake ilikuwa inaleta burudani. Alikuwa ni mtu anaonekana kama mweu, lakini alikuwa anapendwa sana. Wu-Tang Clan ni kundi lenye watu wengi, lakini yeye ndo alikuwa favorite wa watu wengi.
ODB ni moja kati ya, alikuwa ni mtu moja kati ya watu ambao alikuwa na maseke sana, mambo mengi kiasi kwamba yani, kwa nini ulichagua, ulionekana unavutiwa na mtu ambaye kwa tabia na nasaba zake utulivu ulikuwa mdogo?
Nilimpenda sana ODB na hata watu wengine kama watazingatia, embu wajaribu kumfuatilia. Ni mtu mmoja ambaye alikuwa na akili zake nyingi sana. Alikuwa kama mweu mweu, lakini alikuwa na akili zake nyingi sana. Alikuwa anapenda kuiongelea jamii, alikuwa anapenda kuongelea matatizo ya jamii. Yani ule weu wake yeye alikuwa na watu ambao wanaielemea jamii, lakini yeye akiwa kwenye jamii alikuwa ni mtu mmoja anayependwa. Alikuwa anapendwa sana ODB na wanawake, watoto walikuwa wanampenda sana ODB. Yeah. Kwa hiyo mimi nilivyoona mtu yule, sauti yake ile ya kimamlaka, anakuwa uhuru, anajiexpress na anafanya vizuri. Sababu ODB alishirikishwa hadi na Mariah Carey, na Mariah Carey kipindi anamshirikisha ODB alikuwa ni mtu yuko juu kabisa. Yuko Sony Music mkubwa kabisa, lakini ODB huyo ambaye tunasema ni kama mweu alishirikishwa pale na alifanya vizuri na alikuwa kipenzi cha wengi. Yeah.
Turudi hapa kwenye jambo moja, umezungumza maisha ya muziki, watu wanazungumza real life. Kwenye muziki kuna vitu ambavyo vinatokea sana saa hizi. Watu wanaishi maisha ya kawaida lakini wanazungumza vitu vikubwa sana na pengine hawana kabisa. Au wewe unalionaje hili na wewe ni msanii?
Hilo limekuwepo, na kwenye mziki huwa kuna term inatumika wanasema illusion. Na kwa kiasi kikubwa pia hata wasanii wametumiwa na watu wakubwa ili kuleta hiyo illusion, yani kuwafanya watu waamini vitu ambavyo havipo, kwa sababu msanii ni mtu mwenye nguvu, mwenye msukumo, mwenye ushawishi. Kwa hiyo anachokifanya pale, ile nguvu inayotumika tu huwa inawaandaa watu kuwa tayari, kwa sababu mziki ni tiba pia na ni dawa. Kwa hiyo watu wanajikuta wanapelekwa katika huo msukumo. Kwa hiyo watu wa pembeni sasa ambao wana malengo yao binafsi waliamua kuwachukua wasanii ili kuleta hizo illusion, yani ya vitu ambavyo havipo, na vitu hivyo zaidi ilikuwa ni kwa malengo ya kibiashara. Kimalengo ya kibiashara, kwa mfano mtu atataka ajisifie vitu alivyovaa, atataka ajisifie aina ya magari, atataka ajisifie kumiliki vitu vipya vipya wa kwanza. Hiyo ina faida kwa wafanya biashara. Kwa hiyo wafanya biashara walivyogundua hilo, basi wakaona tutadili na hawa watu kwa sababu biashara pia zinasogea. Yeah.
Ni kosa unavyoona ama ni sawa ama inaumiza jamii?
Sio kosa kama hizo biashara zitakuwa ni biashara ambazo haziji kwa ajili ya kumdanganya mtu, lakini kama tu ni mapambano ya kibiashara na kutumia hiyo kama sehemu ya kusukuma hizo biashara ni sawa kabisa. Lakini bahati mbaya hiyo, kwa sababu imepata udhamini, imekuja hadi kuteka sasa ule upande wa maudhui zingine. Maudhui zingine zimeonekana hazina kazi. Kwa mfano mziki wa sasa hivi watu wengi wanaongea usipofanya hivi hautoki, usipofanya hivi hautoki, usipofanya hivi. Na ukijaribu kuangalia hivyo vitu ambavyo unaambiwa usipofanya usipofanya, ndio vitu ambavyo vilikuwa vya msingi. Yaani kama sasa vimeonekana vimepitwa kwa sababu ya huu upya uliokuja unaokuja kuteka, sasa tufanye hivi. Ikisha kuwa upande huo tayari ni madhara, kwa sababu sanaa ni asili. Sasa tunapoitupa asili na kuleta upya ambao haujatathminiwa kwa malengo ya kibiashara tu, yanaweza kuja matatizo makubwa mbele yetu, na nadhani yameshaanza kujitokeza hayo matatizo, yeah.
Kabla hujazungumza kuhusiana na matatizo, hebu niambie, usipofanya hivi hautoki. Hebu niambie ni vitu gani? Hebu jaribu kuvitaja kwa mifano ambavyo vinawabana wasanii hata wasanii chipukizi.
Yapo mengi. Kwa mfano tu, let's share, yeah, sisi tushirikiane pamoja. Unafikiri kwa nini msanii ambaye amekuwepo anatoa nyimbo nyingine na ile nyimbo nyingine inafungiwa na BASATA? Kwa nini wakati alikuwepo? Hiyo kwangu nilijifunza ni kwamba yule msanii alikuwepo, alifanya, lakini akaona hajafikia viwango fulani. Kwa hiyo wanatokea watu wanamwambia ukitaka uvuke mipaka fulani tufanye hivi. Yule msanii kwa kuwa anaangalia ukuaji wake anashiriki. Akishiriki lile swala litakapoenda kwenye jamii, jamii sasa zikiwemo kama hivyo tunasema BASATA, zinamwambia hey, hapana, hii tunafungia. Kwa nini msanii aliyekuwepo siku nyingi, anayejua kuhusu game, aliyepewa maelekezo yoyote hafungiwe? Maanake alienda kwa ushawishi. Alienda kwa ushawishi na ule ushawishi ukamfanya kazi yake ikaja kuharibika dakika ya mwisho. Yeah.
Matatizo yapi ambayo yamejitokeza kwa sasa ambayo yameletwa na mabadiliko haya ya muziki ambayo yanasababishwa na kwamba usipofanya hivi au?
Matatizo ni makubwa na ni mengi. Kama sasa hivi tunasema kizazi kinaenda kinabadilika. Kizazi hakina tena nidhamu kwa kiasi kikubwa. Kizazi kimebadilisha jinsi ya uvaaji. Na kati ya vitu ambavyo nilisema kwamba usipofanya hivi haiwi hivi, ni hivyo vitu ambavyo mtu analazimika kuvifanya video inafungiwa. Kwa mfano, aina ya uvaaji wanaovaa inaonekana lazima, na ulikuja hadi mjadala wa kutoka kwenye baraza kwamba tusifanye vitu vya kule. Watu wakaja wakadefend wakasema huu muziki ni dunia nzima, kwa nini wale wafanye sisi hatufanyi?
Yaani unaona tayari imeshakuja kama kitu kipya sasa ambacho kinalazimisha sanaa ibadilike. Kwa hiyo madhara mimi ambayo nayaona tayari imeingia ndani ya vichwa vya watu. Watu kulinda maadili tena imeonekana sio topic. Yeah, na vitu kama hivyo vimekuwa vinapuuzwa. Yameletwa mengine mengi, tumekuwa na wanawake wanaume saizi wengi, tumekuwa na wanaume wanawake wengi, na vitu kama hivyo vimekuwa kama vinapitishwa zaidi kupitia katika upande wa sanaa, kwa sababu sanaa ina ushawishi usiozuilika.
Lakini sasa kuna international medias ambazo za kimataifa, sio local. Local labda zimefungiwa, lakini zile zinaweza kuleta content. Kwa mfano tunaweza kupata content ya Beyonce ambayo ndio ambayo nadhani wasanii wengi wanasema hii kama hivi, kwa nini sisi tusifanye kama yule wakati yeye anatuletea kitu kama kile? Unaona hicho kitu kiko sawa sawa?
Na hapo sasa ndio tunasema sio sawa, kwa nini yeye kafanya sisi tusifanye? Sio sawa. Alafu pia mimi naenda kwenye sio sawa, kwa nini yeye aanze kufanya sisi tumuige? Kwa nini tusianze tutakavyofanya sisi yeye ndo atufatishe? Kwa hiyo nyuma ya hapo tunaona kuna hao wanaoandaa kwamba nani aigwe, nani afatishwe, kipi kiwe kwenye trendi muda huu. Ndio maana vinaanzia huko juu. Kila kitu inakuwa ni lazima waanze wale, sisi wote tufate. Nyuma sisi tulikuwa na wasanii wetu wa asili wa ndani. Kwa Afrika hapa walikuwepo watu kama kina Fela Kuti, walifanya ya kwao na dunia nzima iliona ikajaribu kuangalia mifano. Kwa nini sasa hivi sisi hatuna vitu kama hivyo? Sisi kila kitu tunaangalia lazima itoke kwanza kule ije. Mimi nadhani hiyo ni huo mstari tulipofikishwa, kwamba wapo watu sasa ambao lazima watakachofanya wenyewe ndio fashion mpya, watakachofanya wenyewe ndio fashion mpya, ila sisi hatuwezi kuleta fashion mpya. Mimi kitu hicho naona kama kinaua ukuaji au ubunifu wa sanaa kutoka kwetu. Yeah.
Asili ya mziki ambao unaofanya hip hop ni Marekani. Huoni bado tuko pale pale?
Na ndo tuliongea tukasema hip hop ni Marekani wamejaribu kuisimamia kutokana na mazingira yao, lakini asili ya mziki wa hip hop ni asili ya mziki wa watu weusi. Na basically ni kwa ajili ya Waafrika kwa sababu ilianzia ndio huko Marekani, lakini katika makundi ya Waafrika ambao walikuwa wanaongelea kuhusu unyanyaswaji wao, haki zao, ila yale mazingira pale ndio yaliwasukuma sana, lakini maudhui nzima ilikuwa inahusu bara la Afrika, na zaidi tunaongelea Uafrika kwa sababu ilikuwa ni kupambania haki za kijamii, na unapomwongelea Mwafrika unaongelea asili ya usawa. Mpaka sasa hata watu wa nje wanakuambia destiny ni Africa. Destiny ni Africa, yani twende Afrika, twende Afrika. Afrika ndo kwenye usawa, na ndio hip hop ilipoanzia kwenye usawa wa kijamii. Yeah. Kwa hiyo hip hop ni kutokea Afrika, sema imekuzwa huko kwenye mabara ya kiteknolojia zaidi, lakini hip hop inaishi Afrika.
Rado, umefanya mziki muda mrefu na wasanii wa muda mrefu wamelalamika sana, kuna kipindi fulani kwamba mainstream imewatupa ama mainstream wanabaniwa. Wewe umekutana maseke haya?
Hivyo vitu vimekuwepo sana. Mimi nitakuwa mnafiki nikikataa, kwa sababu kuna makaka zangu wengi ninaowapenda ambao nimeona kabisa game imewasukuma pembeni bila heshima. Mimi mwenyewe nikiwa mmoja ambaye nilipata hizo kashikashi, lakini bahati nzuri mimi siangalii vitu hivyo. Mimi kwenye hii game najifunza kila siku, na mimi ni mtu ambaye naishi kwa imani, na mwenye imani huwa siku zote ana haki yake. Kwa hiyo mimi huwa naishi katika kuamini haki yangu ipo. Kwa hiyo hata kama nitapata msukumo na nini, mimi nitaendelea kusimama upande wangu kwa sababu naamini haki yangu ipo. Ila kiukweli watu wametengwa, na ndio maana yakaja maneno kama wakulungwa, maneno kama majembe ya kale. Lakini utashangaa watu kama hao unaambiwa ni hivyo, lakini ukiwaangalia ni vijana ambao hawajafika hata miaka 40, lakini inaonekana tu wametengwa kwa sababu wana ufahamu wa yale maeneo ya sanaa. Kwa hiyo inaonekana wakiendelea kuwepo watapinga baadhi ya vitu vipya vipya vinavyokuja bila mpangilio. Kwa hiyo wanaondolewa mapema kwamba nyinyi mmepita.
Nyinyi mmepita ili waje wageni tu, ma legend. Legend ni heshima, lakini saizi Tanzania watu wanaogopa, ukimwita mtu legend anastuka. Kwa mfano jana mimi nilikuwa na Nikki Mbishi, Nikki anakuambia bwana mimi legend, mimi naishi bado. Si unajua. Mimi ni legend in the making. Kwa nini? Legend ni sifa na ni brand, inaweza kuwa na faida, lakini kwa Tanzania ukiambiwa legend stuka kidogo. Ila tusistuke sasa, legend iwe na maana, iwe na maana kwetu. Yeah.
Umeshaikutana na mikasa ya kubaniwa na ilikuwaje? Unaweza ukatuambia kidogo labda pasipo kumtaja mtu.
Yeah, mikasa hiyo nimekutana nayo. Pia nimekutana na fitna za hapa na pale. Kama juzi fulani nilikuwa eneo fulani naongea na mtangazaji fulani wa kituo kikubwa, lakini yule mtangazaji pale ilibidi alete malalamiko yake kwangu mimi. Bwana Rado, we kazi yako ilinipa ugumu kidogo, manake yule msanii alinifata mimi na akanichimba mkwala, kwa nini unapiga kazi ya huyu mtu? Lakini ni kazi ambayo iko duniani. Kwa hiyo huwezi jua kama yule mtangazaji mkubwa aliweza kufesiwa na huyo msanii bila uoga. Huwezi ujua watangazaji wadogo wadogo wangapi huyo msanii aliweza kuwafesi na akawaambia funga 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 funga, tusisikie tena, tusisikie tena, na wale wakafata hivyo. Kwa hiyo mazingira kama hayo sisi tumekutana nayo. Yeah.
Una beef na msanii yoyote ama unahisi kama kuna msanii yoyote ana hataki uwepo kwenye game?
Sina beef na msanii yoyote, lakini mimi game yangu sura yake nilianza kwa kuwaface watu ambao walijaribu kunikanyaga nikiwa nje ya game. Kwa hiyo mimi nilivyokuja wazi nilianza kudeal nao kwa sababu kwenye hip hop sisi, yeah. Sasa wale watu nao wakajenga picha kama hiyo ya uadui kwangu. Hao watu walihangaika sana kutaka Rado asisikilizwe mawazo yao, lakini mimi nimekuja na mawazo ya kiujumla ya jamii. Yeah. Ila hao watu walijaribu kwa sababu mimi nimeongea kuwahusu, basi wenyewe wakapambana kutaka kufanya Rado asipate hiyo nafasi. Yeah.
Rado, nikikuangalia wewe kidogo ni mtu mzima. Vipi, una familia na watoto na nini?
Rado, mimi familia yangu ni jamii nzima ambayo naishi nayo. Sina mtoto, sina mke, ila niliwahi kuwa na mwenzangu miaka 2008 alituacha kwa upendo kabisa, ila na mimi nimeendelea kuishi kwa upendo na jamii nzima kwa ujumla. Yeah.
Wasanii hamwangalii hii ngoma nikiitoa itasikilizwa na watoto ama na wakubwa. Mnatoa tu bila kuwa na uchaguzi wowote. Hii imekaaje siku hizi?
Ni ukweli kabisa, na ndo hicho kitu nimekuambia kilichofanya mimi kwenye mambo ya sanaa sifanyi kama vitu binafsi, kwa sababu kwenye sanaa mimi huwa tuna mstari tunasema maudhui dhidi ya maslahi. Kwa hiyo kwenye maudhui dhidi ya maslahi pale ni lazima tuwe kwenye mizani kwamba hichi ninachofanya nalenga nini. Kwanza kama ni sanaa, kikubwa au mzizi ni maudhui, maslahi ni kinachofuata. Sasa tufikie wapi ambapo maslahi hayazidi maudhui? Kwa Rado hiyo haipo. Kwa hiyo mimi siku zote nimekuwa nikifanya sanaa ambayo inazingatia marika. Mziki wa Rado unaweza ukasikiliza na marika yote, na kuhakikishia hivyo bila wasiwasi kabisa. Sikiliza mziki wa Rado na marika yote, na siku zote utasikiliza mziki wa Rado na marika yote. Yeah. Ila wasanii kufanya mziki ambao hauzingatii marika ni kosa kubwa, ni kosa kubwa na ni dhamana kubwa kama hawajajua. Ni dhamana kubwa sana.
P-Funk ulikutana naye vipi? Maana hii swali nilitunza ili tumalize nalo.
P-Funk heshima sana. P-Funk Majani Bongo Records ni mtu mmoja mwenye maktaba kubwa sana mpaka sasa hivi. P-Funk mimi nilikutana naye mwanzo mwanzo sana, kipindi ambacho taarifa za P-Funk zilikuwa kidogo zinatishatisha, lakini alikuwa ni wa moto. Kwa kila mtu anataka kumsogelea, lakini ukiwa unataka kwenda unaambiwa kabisa. Ukifika pale unaweza ukafungua geti ukapigwa ngumi, unaweza yani watu walikuwa wanatishwa, na kweli baadhi ya mazingira yalikuwa yanatokea kama hayo, si unajua. Lakini
Umewahi kukutana nayo?
kwa mimi sijawahi, kwa sababu mimi nimekuambia mimi sanaa yangu naenda nayo tofauti sana. Yaani sio msanii msanii tu. Sanaa yangu naenda nayo tofauti sana kwa sababu najiamini. Naweza nikamfesi mtu kwa kujiamini na kwa kumpa nafasi yake. Baadhi ya watu huwa hawajui kumpa mtu nafasi yake.
Ataenda msanii pale kwa sababu yeye anajijua mkali, atataka aanze kulazimisha mambo yake wakati yuko eneo lingine. Kwa hiyo mimi vitu hivyo nilikuwa sina. Kwa P-Funk nilifika kwa unyenyekevu, niliongea naye kwa unyenyekevu na yeye alipenda na aliniambia kabisa amefurahi hata kuniona tu kwa mara ya kwanza, akanikaribisha studio, tukatengeneza mdundo, tukafanya kazi kwa upendo kabisa. Yeah.
Na P-Funk baada ya kufanya kazi ya kwanza ilikuwaje? Alitamani kuendelea kufanya kazi na wewe? Maana P-Funk alikuwa akikutana na kipaji mara nyingi anakikumbatia.
Ni kweli kipindi hicho mimi nilikuwa sijajitoa sana kwenye sanaa, ila tuliendelea kufanya kazi kadhaa. Alinialika, kuna kazi moja nilifanya pale na Rest in Peace Jiz Mabovu, mtoto wa kiume, tulifanya kazi pale. Kuna kazi nyingine alinipigia simu yeye mwenyewe, Rado, nimesikia redioni kuna mtu anajaribu kukudharau huko, njoo tupige dude leo, kesho liende. Nikafanya hivyo. Pia 2019 mimi nilitoa video, nilitoa ngoma iko YouTube inaitwa Heri na Shukrani, kwa heshima ya bibi yetu mpendwa, alipasa away mwaka huo. Majani alisikiliza ile nyimbo akanipigia, Rado njoo nikufanyie video hii ngoma. Kwa hiyo ni mtu mwenye love, yeah.
Story, hebu turudishe kwenye story, kuna mtu anajaribu kukudharau. Mambo yamepita haya, tukumbushe ilikuwaje?
Ambaye kwenye wasanii au mtu huyo ni mtu wangu wa karibu, si ndio? Ni mtu wangu wa karibu, ni mtu ambaye mimi pia I'm proud, yani nafurahia kuwa ni sehemu ya mawazo yaliyochangia, kwa sababu yeye mwenyewe hajafanya uongo, amefanya ukweli kwa kiasi kikubwa. Ni Fid Q, mfalme. Ngosha the Don ni mfalme mkubwa sana. Rado akiongea hivi usije tu ukampuuza Fid Q kirahisi rahisi. Rado anaongea hivi kutokana na maisha halisi. Ni mtu ambaye tumekuwa naye mtaa mmoja, tumesoma naye darasa moja, tumekaa naye dawati moja, na sio kukaa tu kwa kupangwa, tulichaguana na tukawa mabest ambao saa 4 asubuhi tunakimbia nyumbani kula kipolo na chai, tunarudi tena shule. Jioni baada ya shule tunakaa pamoja, tunaongea yetu, yeah. Ila baadaye katika harakati za mafanikio ya kisanaa yakaja maisha mapya ambayo ndio yalileta hizi changamoto ambazo zimejitokeza sasa hizi. Yeah.
Ukaamua kumjibu na mpini.
Yeah, mimi nilifanya hivyo makusudi kwa sababu kama mimi nakuambia hapa uhatari wa Fidi na nakuambia kabisa usimsogelee kirahisi, yeye pia alitakiwa aongee hivi kuhusu Rado, lakini kwa kuwa Rado alikuwa hakupata hiyo nafasi, alifunga mdomo wake na saa nyingine hata alipotosha kwa kusema kwamba huyu ni watu fulani tu wanaotafuta kutoka kupitia watu, siwezi kuyatupia mawe mayai. Yani alijaribu kunirudisha tena nyuma mbali huko, wakati sio ukweli. Tuongee ukweli, tuongee ukweli. Kwa hiyo mimi niliona kuna umuhimu au ulazima wa kuweka kweli.
Tukumbushe baadhi ambazo zilipita kwenye ile ngoma.
Yeah. Nilianza lini na wapi, hiyo kwangu sio sababu. Nachohitaji ni kufanya niwafanye waishike adabu. Kila jambo lina msimu, kuja na kuondoka, na maana ukifika juu kifuatacho mgagana upo huwa haliwali mkavu. Mziki wa ukweli ni kipaji na wala haihusishi ubavu. Kalamu na karatasi na uono wenye uangavu. Roho isiyo na wasi na maana roho shupavu. Sio kila ndio ina undio kiundani ndio, bali kuna baadhi ya ndio zimeambatana na utani. Jivike vyeo vyote hata cha ufidmasho vitani, utabainika tu siku yako iko njiani. Chemchem, chemchem.
Kila wakati unasema chemchem, tem ina maana gani? Nadhani kuna ngoma nimewahi kuisikia pia, lakini ina maana gani kwako?
Oh. Naheshimu sana pia kwa ku feel about chemchem. Chemchem ni maisha ya Rado kwa sasa hivi. Chemchem ni maisha ya Rado. Chemchem, wazo la chemchem lilianza kwamba katika maisha watu wanatafuta nafasi zao. Kuna mtu anaitafuta nafasi kesho asubuhi. Akiikosa hiyo nafasi kesho asubuhi, manake kesho kutwa anakuwa na majuto ya nafasi aliyoikosa. Lakini katika chemchem tuliomba tupewe mioyo ya uvumilivu kwamba nilichokikosa leo basi kama ni changu kitakuja katika muda sahihi. Kwa hiyo chemchem yalikuwa ni mawazo ya kututuliza, na mawazo ya chemchem yaliamka 2013 mwezi wa 7 tarehe 27.
Yaliamka hayo mawazo ya Chemchem, ilikuwa ni kama maono yenye nguvu ndani yake, yalinifundisha vitu vingi kwamba Rado sasa utatakiwa ufanye kazi na kila mwana, usifanye kazi wewe kama mtu binafsi, kwa sababu wewe ni sehemu, wewe ni shina. Pia Rado usiwe na wasiwasi katika kufanya kazi zako, fanya tu kwa hatua, kuna siku mambo yatakuwa. Pia Rado usijilimit katika kuwa na vitu, uwe na vitu vingi. Kwa hiyo kweli nikajikuta kutokea hapo nikawa na vitu vingi vingi vingi, na katika project tulioanza nayo kipindi hicho hicho cha Chemchem, kwa sababu ilinikutia Mwanza, tulikuwa na producer tukashirikishana mawazo pamoja, P Mali anaitwa, yale mawazo ikawa sasa itoke midundo, na yeye kweli akatoa midundo 20. Ile midundo ikawa tuisambaze Tanzania nzima kwa kila mtu aifanyie kama Chemchem, na ilisambaa kwa watu wengi. Yeyote unayenisikia, kama ulipata mdundo wa Chemchem, rudisha hizo kazi sasa uwe ushuhuda, si ndio? Ila wapo baadhi ya watu ambao walirudisha hizo kazi za Chemchem, akiwepo mtu mmoja rest in peace pia KV Mikandamizo au Pasta Mwenye Zambi alifanya vizuri, hiyo ipo hadi video kwenye YouTube inaitwa Chemchem. Pia kuna mtu anaitwa Kamzunguru K Records pale na Kiete alifanya hiyo, na kuna watu wengine walifanya, walichukua hiyo midundo wakashare. Kwa hiyo ilikuwa ni mawazo ya kushare na kila mwana, na pia niliingia katika mradi wa kufanya ngoma na kila mtu ambaye unamuona ana nguvu inabidi aende, na hizo ngoma ilikuwa ni ataanza yeye, mimi nitamalizia ili apate nafasi kwanza. Ataanza yeye, mimi nitamalizia. Na tulianza na baadhi ya watu na project ni endelevu pia. Pia Chemchemu ilitufundisha ubunifu wa wenye utofauti kidogo, na ubunifu huo unaitwa kamufi au kamusi ya sarufi. Yaani tutatumia herufi za kamusi kujenga picha ambayo mradi wake wa mwisho ni kutoka kwa kamusi ambayo itakuwa na picha ya kila neno. Kwa mfano, neno amani limepata picha moja nzuri sana ambayo ametokea mtu kama Rasta au mtu kama mwanamke wa Kiislamu aliyejifunga na sali au mtu kama sister, lakini hamna mchoro pale, ni neno tu, ni herufi tu A M A N I, amani. Kwa hiyo tumepata sura kama hiyo. Kuna sura mbalimbali zimejitokeza na sura kama hizi. Kwa mfano hii unaweza ukaiona ni sweet heart. Yeah, ni sweet heart, lakini inaonyesha msalaba kwamba kitu unachokipenda sana kinaweza kikawa mzigo kwako, basi usiogope, we kibebe. Yeah, kibebe.
Rado umezungumza vitu vingi vizuri, lakini nikuulize swali moja la mwisho ambalo nimekumbuka kutoka katika mazungumzo yetu. Kwa nini hukutaka kuoa tena? Wanawake wanazingua?
Hapana, ni nafasi yangu tu na mazingira, kwa sababu tangu ilivyotokea hivyo mimi niliamua kuwa calm, nikawa chilling. Kwa hiyo hakutokea huyo mtoto mzuri wa kuja karibu yangu na kuniambia Rado tufanye maisha, na mimi sikuwa katika hiyo nafasi ya kumfata mtu tufanye maisha. Kwa hiyo mimi nikawa niko kwenye chilling tu mpaka muda ambao nitakuwa tayari mimi kumfata au kama atatokea yeye. Yeah.
Bwana, asante sana mwanangu kwa story nyingi kibao.
Chemchem sana mzee wa info. Info hizi zote unazipata kwa heshima ya mzee wa info.
Yes, kutoka MZK Info leo ilikuwa na mkali Rado. Usiulize.
Chemchem, chemchem. Nawana sana. Siko hoi. 2002 wanasema 2002. Ukweli uko on.
Bwana, asante.
Asante sana.
Mzee Wamikito Nunu.